Hicho ambacho unataka usaidike sicho hicho ambacho umekipoteza. Ni kitu ambacho inatakiwa uelewe na kwamba kitu ambacho ninataka Mungu anisaidie, hichi sicho ambacho nimekipoteza. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtazidishiwa mnayoyataka. Kwa hiyo kilichopotea kwako ni ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na shetani akaingiza ufalme wake, ndio unaokuendesha kwenye haya maisha. Huoni matokeo, huoni chochote. Amezuia matokeo yako, amefunga taratibu zako kupitia ufalme wake. Kuna falme mbili, kuna falme ya nuru na falme ya giza. Ukiona mambo yako hayasogei, uelewe umemilikiwa na ufalme wa giza, sababu giza ndilo halitaki watu waone yaliyo ya kwao. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana Yesu akasema, nitawapa hazina zenu zilizofichwa mahala pasiri gizani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kikubwa ili urejee katika nafasi ni neno takatifu ambalo utalisikiliza na litakurudisha kwenye neema ya Mungu ambayo ndio anataka kufanikisha nayo katika kila hatua unazozifanya huku duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Na uelewe ya kwamba chochote ambacho kinaingia kisichokuwa halali kwenye maisha yako, uelewe hakikuingia tu pasipokuwa na mlango fulani ulifunguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Uelewe kuna milango ilifunguka. Kwa nini mwanzo kuwa hivyo? Kwa nini mwanzo ulikuwa unaenda tu vizuri? Nini kimetokea? Bwana Yesu atusaidie sana. Uelewe kuna mlango wa shida ulifunguliwa na zipo sababu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo neno linapokuja mbele zako inatakiwa uwe makini ili uweze kurudisha ufalme wa Mungu ambao umepotea katika maisha yako. Hakuna anayependa kuishi maisha ya mateso. Hakuna anayependa kuishi maisha ya kuonewa. Hakuna anayependa kuishi maisha ya magonjwa sugu yasiyoisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema nitakuponya. Anasema nitakubariki. Anasema nitakuinua. Anasema nitakuongoza, ili uongozwe na Mungu, ili ubarikiwe na Mungu, ili uinuliwe na Mungu, ni lazima ufate taratibu za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hautafuata taratibu zako, hautafuata ufahamu wako, hautafuata kile ambacho unataka wewe. Ukifuata kile ambacho unataka wewe, mbio zake ni za muda. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati wake ni mfupi. Amen. Kuna mahali fahamu zako zitafika zitachoka. Kuna mahali nguvu zako za mwili zitafika zitachoka. Kuna mahali waliokuzunguka watakuchoka. Kuna mahali itafika fedha zitaisha. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo anasema kila kitu kitapita ila neno litabaki. Sema amina na utabarikiwa. Ukiwa na neno utavuka. Ukiwa na neno utashinda. Ukiwa na neno ndiye Mungu mwenyewe. Sema amina, ubarikiwe. Mungu hawezi kufanya chochote kwenye maisha yako bila kulitazama neno lililoko ndani yako ili alitimize. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo natakiwa uelewe sana neno, na wakati wa neno uwe attention sana kulisikiliza neno, sababu neno ndio limebeba maisha ya watu. Neno ndio limebeba baraka zako. Naweza ikawa neno la siku ya leo likakutoa mahali ambapo hukutarajia. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini usipokuwa tayari kusikiliza neno, uelewe hata maombi utakayoombewa hayatakuwa na kilele kile ambacho unataka ufikie. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba uniondolee leo Kila roho zote chafu zilizotawala kwenye maisha yangu, kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu, amen. Emsema leo ninaenda kuzishinda roho za wafu kwenye maisha yangu zilizosababisha vitu vyangu vife, vilivyosababisha nitembee nikiona natembea, kumbe natembea nikiwa nimekufa. Sema leo nakataa roho za wafu. Sema leo natoa roho za wafu. Sema leo naharibu roho za wafu. Sema kila nguvu ya wafu inayonifuata kupitia ndoto leo naikataa na iharibu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu mikono yako ya baraka. Uko tayari Yesu afanye maajabu leo? Na Mungu akusaidie. Uko tayari kusikiliza neno lake? Na Mungu atakusaidia. Naomba utanisomea ile kitabu cha Luka sura ile ya 20 na Mungu akusaidie. Amen. Kuna mauti zinatafuta watu. Kuna mauti zinashikilia watu. Kuna wafu zinatesa watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mungu akusaidie. Emsema mauti zote. Emsema mauti zote za giza ambazo sio halali kwenye maisha yangu hazina nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki. Naomba tusome pale. Tusome kwa haraka haraka, twende na muda.
Nasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 20 mstari wa kwanza na kuendelea. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikawa siku moja alipokuwa akiwafundisha watu hekaluni na kuihubiri habari njema, wakuu wa makuhani na waandishi pamoja na wazee walimtokea ghafla. Mstari wa pili. Wakamwambia wakisema, tuambie, unatenda mambo hayo kwa mamlaka gani? Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii? Mstari wa tatu. Akajibu akawaambia, nami nitawauliza ninyi neno moja, niambieni. Mstari wa 4. Ubatizo wa Yohana, je, ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Mstari wa 5. Wakahojiana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema basi mbona hamkumwamini? Mstari wa 6. Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, watu wote watatupiga kwa mawe, kwa kuwa wamemkubali Yohana kuwa ni nabii. Mstari wa 7. Wakajibu kwamba hatujui ulikotoka. Mstari wa 8. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani ninatenda mambo haya. Mstari wa 9. Akaanza kuwaambia watu mfano huu: mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akapangisha wakulima, akaenda akakaa katika nchi nyingine muda mrefu. Mstari wa 10. Na wakati wa mavuno alituma mtumwa kwa wale wakulima ili wampe baadhi ya matunda ya mzabibu. Wakulima wakampiga, wakamfukuza mikono mitupu. Mstari wa 11. Akatuma na mtumwa mwingine, wakampiga huyu naye, wakamwaibisha, wakamfukuza mikono mitupu. Mstari wa 12. Akamtuma na watu watatu, huyu naye akamtia jeraha, wakamtupa nje. Mstari wa 13. Basi bwana wa shamba la mizabibu alisema, nifanyeje? Nitamtuma mwanangu mpendwa wangu, yamkini watamheshimu yeye. Mstari wa 14. Lakini wale wakulima walipomuona walishauriana wao kwa wao wakisema, huyu ndiye mrithi, haya na tumuue ili urithi uwe wetu. Mstari wa 15. Wakamtupa nje ya shamba la mizabibu wakamuua. Basi bwana wa shamba la mizabibu atawatendeje? Mstari wa 16.
Atakuja na kuangamiza wakulima wale, na lile shamba la mzabibu atawapa wengine. Waliposikia hayo walisema, hasha, yasitukie haya. Mstari wa 17, akawakazia macho akasema, maana yake nini basi neno hili lililoandikwa, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni? Mstari wa 18, kila mtu aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga kabisa. Mstari wa 19, nao waandishi na wakuu wa makuhani walitafuta kumkamata saa hiyo hiyo, wakawaogopa watu, maana walitambua ya kwamba mfano huu amewanenea wao. Mstari wa 20, wakamvizia vizia, wakatuma wapelelezi waliojifanya kuwa watu wa haki, ili wamnase katika maneno yake, wapate kumtia katika enzi na mamlaka ya liwali. Mstari wa 21, wakamuuliza wakisema, Mwalimu, twajua ya kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki, wala kujali cheo cha mtu, bali unafundisha njia ya Mungu kwa kweli. Mstari wa 22, je, ni halali tumpe Kaisari kodi au sivyo? Mstari wa 23, lakini yeye alitambua hila yao, akawaambia. Mstari wa 24, nionyesheni dinari, ina sura na anwani ya nani? Wakamjibu, ya Kaisari. Mstari wa 25, akawaambia, basi vya Kaisari mpeni Kaisari, na vya Mungu mpeni Mungu. Mstari wa 26, wala hawakuweza kumshtaki kwa maneno yale mbele ya watu, wakastaajabia majibu yake, wakanyamaa. Mstari wa 27, kisha baadhi ya Masadukayo wakamwendea, wale wasemao ya kwamba hakuna ufufuo, wakamuuliza. Mstari wa 28, wakisema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kuwa mtu akifiwa na ndugu yake mwenye mke lakini hana mtoto, na amtwae huyo mke ampatie ndugu yake mzao.
Ndio.
Mstari wa 29, basi kulikuwa na ndugu saba.
Ndio.
Wa kwanza alioa mke akafa hana mtoto. Mstari wa 30, na wa pili akamtwaa yule mke akafa hana mtoto.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 31, hata watatu akamwoa, na kadhalika wote saba wakafa wasiache watoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 32, mwisho akafa yule mke naye.
Ndio.
Mstari wa 33, basi katika ufufuo atakuwa mke wa yupi?
Ndio. Ndio.
Maana aliolewa na wote saba.
Ndio.
Mstari wa 34, Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 35, lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 36, wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu kwa vile walivyo wana wa ufufuo.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 37, lakini ya kuwa wafu hufufuliwa, hata na Musa alionyesha katika sura ya kijiti, hapo alipomtaja Bwana kuwa ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 38, naye si Mungu wa wafu,
Si Mungu wa wafu. Sema sio Mungu wa wafu,
sio Mungu wa wafu,
ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka. Amen. Sio Mungu wa nini?
Wa wafu,
Endelea pale.
bali wa walio hai,
Ni Mungu wa walio hai,
kwa kuwa wote huishi kwake.
Ndio.
Mstari wa 39, waandishi wengine wakajibu wakamwambia, Mwalimu, umesema vyema.
Ndio.
Mstari wa 40, wala hawakuthubutu kumuuliza neno baada ya hayo.
Ndio.
Mstari wa 41, akawaambia, wasemaje watu kwamba Kristo ni mwana wa Daudi?
Ndio.
Mstari wa 42, maana Daudi mwenyewe alisema katika chuo cha Zaburi, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume.
Ndio.
Mstari wa 43.
Ndio.
Hata niwaweke adui zako kuwa kiti cha kuwekea miguu yako. Mstari wa 44.
Ndio.
Basi Daudi akamuita Bwana, amekuwaje mwana wake? Mstari wa 45.
Na wa mwisho.
Na watu wote walipokuwa wakimsikiliza, aliwaambia wanafunzi wake.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hayo mengine utaenda kumalizia vizuri. Amen. Sasa Mungu tuliyekuwa naye ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wafu. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana leo tunaenda kuzishinda roho za wafu zinazosababisha matatizo kwenye maisha yako bila wewe kujua. Kuna roho za wafu ambazo zinasababisha matatizo kwenye maisha ya watu bila wao watu wenyewe kujua. Watu wengi tu wamezoea kukemea majini, kukemea wachawi na washirikina, lakini kuna roho ambazo wanazisahau. Bwana Yesu atusaidie sana. Zinawafuatilia wengine kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Na zinaua vitu vyao kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo leo Mungu ametutuma tuzishinde hizo roho zinazofuatilia watu bila wao kujua. Ukiwa kama mtoto wa Mungu, hakuna ushirika wowote na roho za wafu. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana ukisoma ule mstari wa 38 maandiko yanatuambia naye ni Mungu, si Mungu wa wafu bali wa walio hai. Maana yake ni kwamba jambo lolote linalotokana na watu waliokufa au wafu halipo sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Yaani hilo halihusiani na mapenzi ya Mungu. Yeye ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wafu. Aliyekufa amekufa. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa wanadamu yeye ni Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu Mungu sio Mungu wa wafu. Yeye ni Mungu wa walio hai. Sasa katika ulimwengu wa roho, hizi roho zinafanya kazi, ni kwamba zinavaa sura ya mtu aliyekufa, halafu zinajitokeza kwenye ndoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri eh? Na ndipo hapo unaweza kuota ndoto unamuona ndugu yako aliyekufa zamani. Usije ukaona ni kitu kizuri. Ni shida kwenye maisha yako yanafunguka. Na mwingine atakwambia nimeona baba yangu mzazi amenitokea kwenye ndoto na nimeongea naye 1 2 3. Hiyo ni shida tayari. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na ni vitu vimefunga watu wengi sana duniani, na wakipata ndoto zile ni kama wana furaha, wanasema ni kama ni baba nimeongea naye leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Ni maadui wanavaa sura za watu waliokufa kwenye familia yako. Na uelewe kabisa, yoyote anayeleta shida ya kichawi kwenye maisha yako, akaenda kwa mganga wa kienyeji kufanya ushirikina, Bwana Yesu atusaidie sana, hawezi akatimiliza jambo lake pasipo kuita wakfu. Bwana Yesu atusaidie sana. Aidha wa ukoo wako, ndugu zako, na kuomba ruhusa pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na ndipo hapo unaweza ukaota ndoto na unamuona ndugu yako aliyekufa zamani, au unaota unakula chakula na ndugu yako aliyekufa zamani, au unaota unaongea na mtu aliyekufa zamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni shida, unaweza usione kwa wakati huo, lakini katika safari yako ya maisha inayoendelea, hicho ni shida, tena sio shida ile kawaida, kwa sababu Mungu ameweka wazi kabisa kwamba katika Luka hii 20 na mstari ule wa 38 kwamba yeye sio Mungu wa wafu, yeye ni Mungu wa watu walio hai. Sema amina, ubarikiwe. Swali la kujiuliza, kwa nini usione vilivyo vya Mungu vilivyo hai na uanze kuona vilivyokufa? Au unamuota mzazi wako aliyekufa na anakupa maelekezo kwenye ndoto. Bwana Yesu asaidie sana. Na wakati mwingine unamuota ndugu yako aliyekufa na anakuambia jambo kuhusu maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Au anakuambia jambo kuhusu familia yako, na unakuja kugundua kwamba aliyokuambia katika ndoto ni kweli kabisa. Kuna mtu anaelewa vizuri? Anaweza akakutokea kwenye ndoto na akakwambia jambo ambalo ni kweli lipo kwenye familia, na watu wengi wameingiwa na imani wakafikiria anayewapa maelekezo ni Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, nazikataa hizi roho, nazipinga na kuziharibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo wanaona kabisa kama ni maelekezo, ni yule ndugu yao aliyekufa. Nisikilize vizuri, itakusaidia hili jambo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu atakupigania jioni ya leo na utaona mwanga. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mtu aliyekufa kunakuwa hakuna mawasiliano tena na waliobaki duniani. Hicho kitu hakipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu ameshakufa. Aliyekufa ni mwisho wake wa kila kitu. Ni mtu ambaye hawezi kufanya tena kitu chochote, hawezi kujishughulisha tena na chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna mizimu ya kwenu inavaa sura za watu. Kuna nguvu za adui zinavaa sura za marehemu. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu, hakuna kurudi tena duniani. Anarudije duniani huyo na anazungumza na wewe? Biblia imeweka wazi, baada ya kifo ni hukumu, hakuna kurudi duniani tena, na hakuna mawasiliano na watu wa duniani tena. Kinachotokea ni kwamba nguvu za giza zinachukua sura ya huyo mtu, halafu zinaanza kuwatembelea ndugu zake waliobaki duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo ukianza kuona mambo kama haya kwenye maisha yako, ujue muda sio mwingi, shida zitaanza kuingia ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo ukipata ndoto ya kumuona baba yako aliyekufa, huyo sio yeye. Hizo ni roho za wafu zimevaa sura yake na kukutokea wewe kwenye ndoto. Na ni moja kati ya roho hatari sana, na usiposhughulikia utajikuta unapatwa na tatizo lile lile lililomuua ndugu yako. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Usipozikataa utajikuta unakufa kifo kile kile alichokufa ndugu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Usipoomba na kuzishinda utajikuta unakuwa na maisha yale yale aliyokuwa nayo ndugu yako. Sijui kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, nakataa kila roho za giza zinazovaa sura za watu waliokufa kwenye familia yangu na kunitokea. Kwa damu ya Yesu aliye hai nazipinga leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Zikatae kabisa na hizo roho zikuachie kabisa. Mungu akasema katika neno lake waziwazi, yeye sio Mungu wa wafu, yeye ni Mungu wa walio hai. Kwa hiyo hicho sio kitu kizuri. Na utakuta wewe ndoto zako ni za namna hiyo tu, hujawahi kuota ndoto za ushindi hata siku moja. Ujue tayari upo kwenye kifungo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapatwa na tatizo lile lile lililomuua ndugu yako, unapatwa na maisha yale yale aliyokuwa anaishi ndugu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wanaweza wakapata ndoto za namna hiyo na walikuwa vizuri, lakini muda sio mrefu wakaanza kupata mateso, wakaanza kufilisika, vitu vikaanza kukwama, vitu vikaanza kuharibika, kila wanachofanya hakina matokeo tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabariki. Kwa hiyo unaanza kukazana kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi ili kupata majibu yako. Unakuta hujalogwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni ndoto mbaya unazoziota, Ni ndoto mbaya zinazokutokea mara kwa mara, ndoto za watu waliokufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unaelewa kabisa yoyote aliyekufa ni kwamba hawezi kuamka tena na hawezi kufanya chochote tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio anakushauri mambo ya kibiashara, uelewe biashara yako ni mauti uti. Bwana Yesu atusaidie sana. Uelewe kila jambo unalolifanya ni mauti uti, ni vitu ambavyo utaona vikitokea kwenye maisha yako au vikiendelea kwa uzuri na baraka, sababu tayari unashiriki na wakfu, vitu vilivyokufa ndio vinakutokea katika maisha yako. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaharibu hizi roho za wakfu na zikataa, ziniachie leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo unajikuta unaishi maisha yale yale aliyoishi ndugu yako ambaye alikufaga, au unapatwa na shida zile zile ambazo ndugu yako au jamaa yako aliwahi kuzipataga akiwa hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu anaweza akanielewa. Sema e Bwana Yesu, nakataa haya maroho kuanzia leo, nayafunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Yesu sadaka ya makofi. Leo Mungu akutetee, akutoe kwenye hii hayo mashina kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna watu wako hapa, hizo ndoto ndio zao. Haipiti wiki amemwona baba yake aliyekufa. Haipiti miezi miwili amemwona mama yake aliyekufa na anampa maelekezo. Sema achia roho za wafu kwa damu ya Yesu. Amen. Sema e Bwana Yesu, naomba uniondolee roho za wafu kwenye maisha yangu. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu sadaka ya makofi yenye nguvu. Ndugu zangu, mtafuteni Mungu kwa bidii. Mateso mnayopitia sio mateso halali, ni mateso bandia ambayo shetani anayapandikiza kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaishi maisha ambayo tayari adui alishayaua. Unaishi lakini tayari wewe ni marehemu. Kazi yako naiona, lakini tayari kwenye ulimwengu wa kiroho ilishafungwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mipango yako haisogei kwa sababu tayari ilishakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Haipo hai, ndio maana haisogei. Bwana Yesu atusaidie sana. Magonjwa hayaishi ndani yako, likitoka hili linaingia hili, sababu tayari kwenye ulimwengu wa kiroho ni shida tayari. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, nakataa roho za wafu zinazonitokea kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa shida inakuja ni haya mandoto unayoyapata na unaona ni ya kawaida na unaenda na maisha yako, lakini siku zinavyosogea maisha yanaharibika. Ndoto ni lazima itimie, iwe mbaya iwe njema, ni lazima itimie. Unapoota ndoto mbaya na uielewi, hebu jaribu kukimbia kwa mahali ambapo unajua kuna Mungu amemwinua mtu ambaye anaweza akatafsiri ndoto. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Au ndoto ya baraka akakutafsiria. Bwana Yesu asaidie sana. Hizi ni roho za wafu zimevaa sura yake na kukutokea wewe kwenye maisha yako, ndio unapitia mateso saa hii. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, nakataa hizi roho zinazonitokea kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio maana unashangaa kuna familia inatokea wanakufa vifo vya ajali tu wote. Bwana Yesu atusaidie sana.
Wanakufa vifo vya kutumbukia kwenye maji tu wote. Wanakufa vifo vya kuvimba tumbo tu wote. Wanakufa vifo vya presha wote. Wanakufa familia kwa vifo vya HIV wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ni moja kati ya roho hatari sana kuliko mapepo ya kawaida unayoyafahamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa sababu mtu anakuwa anamkumbuka ndugu yake aliyekufa, anapopata ndoto ya namna hiyo anaona kama vile amepata faraja. Bwana Yesu atuongoze sana. Angekuwa ni msomaji mzuri wa Biblia, angeona Mungu sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Msema maisha yangu yawe hai kuanzia masaa haya. Sema kila ninachokifanya kiwe hai kuanzia masaa haya. Sema afya yangu iwe hai kuanzia masaa haya. Sema kazi yangu iwe hai, mipango yangu iwe hai, njia zangu ziwe hai, kila ninalolifanya kiwe hai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu atakubariki jioni ya leo. Yesu atakusaidia jioni ya leo. Yesu atakuinua jioni ya leo. Mungu anabariki watu. Mungu anainua watu. Mungu anaponya watu. Kinachozuia usiendelee na kuona matokeo ni haya maroho yanayozunguka duniani kutesa maisha ya watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna vitu vinakutokea katika maisha yako, usiwahi kuvidharau hata siku moja, kwa kuwa neno la Mungu linasema usiwahi kuidharau siku ya mambo madogo. Na uelewe kabisa katika ulimwengu ambao tuko nao, kila kitu kiwe chema kiwe kibaya huwa kinaanza kwa udogo. Bwana Yesu asaidie sana. Ajali unayoiona inatokea sio kwamba inatokea kwa wakati ule, tayari kwenye ulimwengu wa kiroho ilishapangwa. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, kila kilichoandaliwa kwenye ulimwengu wa giza hakitanipata kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anasema tusiabudu miungu mingine ila yeye peke yake. Leo hii kuna watu wanaenda kufanya matambiko juu ya makaburi na wanaweka maziwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wanaweka na chinja na nyama na wanaweka kule, wanasema ataamka atakula. Sasa wanapoenda asubuhi wanakuta vile vitu havipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanadai ni marehemu aliamka na nini akala. Bwana Yesu atusaidie. Nisikilize, hakunaga kitu kama hicho. Aidha pale ni mbwa alipita au ni paka alipika, kala na yale maziwa juu ya kaburi, akachukua na zile nyama. Hakuna marehemu aliyeamka pale akala. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Na ikishaisha hapo, mnabeba laana, mnaenda nazo. Kwa sababu Mungu ndio wa kutolewa sadaka peke yake. Mungu ndio wa kuabudiwa peke yake. Mungu ndio wa kumpelekea hoja zako peke yake. Mungu ndio wa kumsemesha kila kitu. Hajasema nendeni mkatambike. Hajasema nendeni mkapeleke sadaka makaburini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo najitoa kwenye wakfu. Sema najitenga na roho za wakfu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa.
Anasema mimi sio Mungu wa wafu, mimi ni Mungu wa walio hai. Kwa hiyo yoyote aliye hai atakiwi kuabudu kilichokufa, anatakiwa afate Mungu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema nakataa roho zinazonitesa zitokanazo na wakfu. Sema naharibu roho zinazonitesa zitokanazo na wakfu. Akasema waache wakfu, wazike wakfu wao. Sema amina na utabarikiwa. Sema kila roho iliyokufa ikanitokea kwenye ndoto, leo nakata mawasiliano nayo. Marehemu inatakiwa apumzike. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukishaona unashiriki hivi vitu na watu walioshakufa, uelewe vitu vyako vitakufa tu, sababu wao sio hai tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mtu anakuwa anakumbuka ndugu yake aliyekufa, anapata ndoto ya namna hii, anaona kama vile amepata faraja. Unaweza ukaona ndoto kama hii ukafarijika kumuona tena ndugu yako kwenye ndoto, lakini hiyo unayemuona au huyo unayemuona sio ndugu yako, hiyo ni roho ya kishetani. Bwana Yesu asaidie sana. Ikijivika sura ya ndugu yako na haina malengo mazuri na maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Uko tayari uitoe leo? Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo inajivika sura ya ndugu yako na inakutokea katika ndoto, na unaona kama ni ndugu yako lakini sio ndugu yako, na unaona kama ni mama yako lakini sio mama yako. Haina malengo mazuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo nakataa hizo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Haina mipango mizuri na maisha yako. Hiyo ni roho ya mauti na inataka kukuondoa wewe kama ilivyomuondoa ndugu yako. Inataka kukupa matatizo yale yale yaliyokuwa yanamtesa ndugu yako. Yanataka kuua vitu vyako vile vile ambavyo viliua vitu vya ndugu yako. Ndugu yako inatakiwa kukuwekea, inataka kukuwekea magonjwa ambayo alikufia ndugu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo inataka kukupa mateso ya aina ile ile ambayo ndugu yako aliyapata kabla hajafa. Hiyo ni roho ya kishetani. Hiyo ni sura ya kipepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama umewahi kupata ndoto za namna hiyo, ufahamu ni moja kati ya ndoto mbaya sana na unahitaji kuzishughulikia mapema katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, naikataa ndoto za wafu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna mtu ananielewa vizuri? Maana Mungu sio Mungu wa wafu. Mungu ni Mungu wa walio hai. Mtu aliyekufa ni amekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo vifungo tunavyovipata huku duniani, watu wa Mungu, ni vifungo ambavyo wengine wanavijua na wengine hawavijui. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni mbaya sana kuteswa na kifungo ambacho ukijui. Utakuwa ni mtu wa kuhangaika pasipo kujua ni wapi pa kushikilia uweze kutoka katika hiyo roho ya matatizo yanayokufuatilia katika maisha yako. Kwa hiyo leo tutaomba maombi ya kushinda roho za wafu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kuna mtu ananielewa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wengi mambo yao yalishapoteaga katika ulimwengu wa kiroho kwanza kabla ya kimwili. Yale unayoona yanaishia kwenye mwili uyaoni tena, ujue hayo yalishapigwa vita siku nyingi katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana.
Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kama ulikuwa ukitokewa na watu waliokufa, hayo maombi leo yataenda kuleta baraka kwenye maisha yako. Kama ulikuwa unatokewa na watu waliokufa kwenye maisha yako, leo watatoka na utaanza kuona vitu vinaendelea kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo leo Mungu akusaidie kukutetea na uwe tayari kutetewa na Bwana, na uwe tayari kutoka kwenye hizo roho uweze kupona. Bwana Yesu asaidie sana. Inaweza ikawa umaskini uliokuwa nao ni roho za wafu zilikutana nazo katika ndoto. Bwana Yesu asaidie sana. Magonjwa unayotembelea inaweza ikawa ni roho, ni ndoto mbaya ulizoota za marehemu waliokufa na wakakutokea kabisa na unawajua. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mungu atusaidie jioni ya leo. Sema amina na utabariki. Inaweza ikawa vitu haviendi, vinapanda na kushuka kwenye maisha yako, kumbe aliyekufa wamevaa sura yake na anakutokea kwenye ndoto. Kwa hiyo mambo yanaharibika kama yeye alivyokuwa haribikiwa. Maisha unayoishi ni kama yeye alivyokuwa anaishi, hayana tofauti. Ni maisha ya machozi, ni maisha ya mateso, ni maisha ya kishirikina kama yeye alivyokuwa mshirikina. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sema e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, ninaomba uniondolee hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema nakataa kila ndoto chafu nilizowahi kuziota na zinaniletea mateso kwenye maisha yangu, hazina nafasi kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kuna vifungo vingine sio kulogwa, ila kuna watu waliokutangulia kwenye maisha yako, wengine hata ni marafiki zako walishatangulia mbele zako, lakini maadui wamekuja wakavaa sura zao. Bwana Yesu asaidie sana. Na ukawaona kwenye ndoto na ukaona ni kama uko naye, unafanya naye discussion. Bwana Yesu asaidie sana. Unapanga naye mipango ile ile mliokuwa mnapanga mwanzo. Sema amina na utabarikiwa. Hiyo sio lengo zuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Haina lengo zuri hiyo ndoto. Inaweza kawa ndio mavita ambayo unapitia leo. Inaweza kawa ndio shida unazopitia leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Inatakiwa uone vitu vilivyo hai katika maisha yako, kwa sababu anasema Mungu yeye ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wafu. Kwa hiyo kuna mambo ya kiroho ambayo katika ulimwengu wa giza yanakufuatilia, na ili yakupate ni lazima wakuletee katika ndoto sura za watu waliokufa unaowajua na usiowajua. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu leo Mungu atawaponya hapa na wataanza kuona mwanga. Atawaponya hapa na ataanza kuona nuru. Atawatolea hayo maroho na wataanza kuona matokeo. Sema amina na utabarikiwa. Natangaza uhuru kamili kwako jioni ya leo. Natangaza amani ya kweli jioni ya leo. Hizo roho zisiwahi kutokea tena kwenye maisha yako. Hayo mandoto yasiwahi kutokea tena kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Ndio, kuna watu ambao wako wanaota ndoto na wako wamekaa na mtu ambaye alishakufa na wanabadilishana vitu kwenye mikono na wanakabidhiana vitu kwenye mikono. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Unapewa usingizini, anakuja mtu ambaye alishakufa anakupa na fedha, mnabadilishana na fedha. Bwana Yesu atusaidie sana. Anakulisha chakula na wewe unamlisha.
Mungu atusaidie. Sasa ukishaona vitu kama hivyo, usiwahi kuona ni mambo mepesi katika maisha yako. Ni giza katika maisha yako, ni matatizo katika maisha yako, ni mateso katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema, e Bwana Yesu, niondolee hicho kifungo ambacho sikijui kinachotesa maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu sadaka ya makofi yenye nguvu kabisa. Sema, e Bwana Yesu, nakataa hiyo vita kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, niondolee hayo maroho kwenye ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna mambo yako yanatakiwa yakawe hai. Kuna mambo yako yanatakiwa yakaendelee. Kuna afya yako inatakiwa iwe hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila unachokifanya kinatakiwa kiwe na matokeo. Ukiona kila matokeo ujue hicho sio kizima. Bwana Yesu atusaidie sana. Biashara isiyokuletea matokeo, hiyo iko mautiuti. Kazi isiyokuletea matokeo, hiyo iko mautiuti. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili viinuke tena na kuona mwanga tena na kuona matokeo tena, ni lazima mtafute Mungu wa walio hai, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Atakuinua tena, atakubariki tena, atakupigania tena, atakuendeleza tena, atakusemesha tena, atakufungulia njia tena kwa damu yake iliyo hai. Kwa hiyo leo tarajia Mungu akubariki kwa kiwango anachotaka yeye. Mungu akuinue kwa kiwango anachotaka yeye. Mungu akusababishie makubwa kwa kiwango anachotaka yeye. Mungu akutengenezee mazingira ya kuinuka kwa kiwango anachotaka yeye. Sema amina, ubarikiwe. Sio wanadamu wanaotumia watu waliokufa kukuletea giza kwenye maisha yako. Sema leo waniachie. Sema leo watoke. Sema leo kila roho za wafu ziharibike kwenye maisha yangu. Sema, e Bwana Yesu, nazipinga leo ndoto za wafu kwenye maisha yangu, ziachie maisha yangu, zitoke kwenye maisha yangu. Sema naweka mipaka na ndoto za wafu kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema natoka kwenye ulimwengu wa ndoto za wafu kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema leo nachovya mikono yangu kwenye damu ya Yesu na itakasike leo kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akalete ushindi kwenye maisha yako. Mungu akalete neema kwenye maisha yako. Mungu akalete baraka kwenye maisha yako. Mungu akalete neema kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kinachotakiwa unapoona vitu kama hivyo, usiwahi kuona ni vitu vya kawaida. Kila jambo baya au jema linalokuja kwenye maisha yako huwa lina lengo lake. Lengo la jambo baya ni kuhakikisha linafanikisha ubaya uliloleta. Na ndio maana Yesu, shetani hakuja duniani kwa kuleta furaha kwa watu. Amekuja duniani ili achinje. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo ndio lengo na kusudi lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Mungu akusaidie. Kwa hiyo kuna lengo zuri litakuja na mazuri. Lengo baya halitakuja na mazuri, litakuja na ubaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapoona ndoto za wafu, simama uzikemee kweli kweli katika maisha yako. Na unapoona ndoto njema, simama uziombee ziweze kutokea katika maisha yako. Sema amina na utabarikiwa.
Usidharau chochote kinachokuja katika maisha yako. Hata ndoto ya kawaida unaiona ni ya kawaida, usiwahi kuidharau katika maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utaendelea. Sema e Bwana Yesu, nakataa kila roho ya giza inayoniletea matokeo mabaya kwenye maisha yangu. Sema naharibu roho ya giza inayoniletea matokeo mabaya kwenye maisha yangu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie siku hii ya leo. Mungu abariki watu wake. Mungu aponye watu wake. Kwa hiyo ndugu zangu, sio kwamba matatizo mengine ni umelogwa. Matatizo mengine ni hizi roho zina kusudio baya katika maisha yako. Ni hizi roho zinaleta matokeo ambayo hayajakaa sawa kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usikubaliane na hizi hali. Hali yoyote mbaya unayoiona kwenye maisha yako, usiseme nasubiri na kesho. Usiseme nasubiri kesho kutwa. Anza kuishughulikia siku hiyo hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, naiharibu siku ya mambo mabaya kwenye maisha yao. Sema naikataa siku ya mambo mabaya kwenye maisha yao. Sema naitoa siku ya mambo mabaya kwenye maisha yao. Sema najitenga na siku ya mambo mabaya kwenye maisha yao. Sema naikwepa siku ya mambo mabaya kwenye maisha yao. Sema najitoa kwenye siku ya mambo mabaya kwenye maisha yao. Sema e Bwana Yesu, ninajifunika kwa damu yako yenye thamani na yenye nguvu kila itoapo leo, ukaniepushe na siku ya mambo mabaya kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Amen. Pe Yesu sadaka ya makofi yenye nguvu. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unitakase leo. Sema e Bwana Yesu, neno lako likawe baraka na neema tele kwenye maisha yangu. Amen. Ninaomba usimame hapo ulipo na Mungu atakubariki. Wakati Mungu analeta neno kama hili, huwa analeta na ushindi.